Kwenye kitu na uhakika ni kila mtu anatamani kujua Anko analala wapi. Na mimi leo niko hapa kukuoneshea mimi nalala wapi. Mimi silali na ndoo. And let me show you. So, chukua notes, andika. Maana yake nataka nikakuoneshe kila hatua dua. Ombea dua macho yako. Usikasirike, jifunze, piga moyo konde, karibu nyumbani kwangu. Oh, good life is so sweet. Oh, oh, oh. My dear, unachotaka ukifanye kwenye haya maisha, make sure you got money. Hello? Kwenye kitu nitamani ujue ni nyumba yangu. Kwanza nyumba yangu ina vyumba vinne vya kulala, my personal studio, bila kusahau nina my favorite place which is closet room, walk-in closet. Kwa sisi vijana unaohangaika, unaotafuta hela, unahangaika usiku na mchana, unatakiwa uhakikishe unalala sehemu nzuri. Sio tu sehemu nzuri, sehemu inayo screaming luxury baby girl. Are we together? Mimi kwenye favorite place ninazozipenda kwenye nyumba yangu, kwanza napenda sitting room. Ukiangalia ni very simple but it's give luxury standards. Ikiwa niko njiani kuwapelekeni bedroom, let me show you guys this stuff. It's give luxury. Hapa tulikuwa tunabishana bishana kwanza na huyo kijana. Akawa anataka kufanya hiki kitu, kikafanywa, budget ikaja nikabaruza. Hello? Anything okay? Guys, una enjoy kuiangalia nyumba yangu na hilo mimi najua unatakiwa unipe congratulation. Ngoja niwapelekeni chumbani kwangu ili nikawaueni na pressure. Karibu. Nawapelekeni ndani ili mjue kichwa kufikiria maneno kutoka inategemea na unalala wapi. Njoo kuonesheni mimi wapi nalala, usingizi wangu naulaza wapi, yani ndoto naotaje, wewe mwenyewe ndio unafikiria. Karibuni chumbani kwangu. Unatakiwa utumie muda wako uangalie rangi, mpangilio wa rangi. Sijaweka rangi huku za kuchanganyikiwa. Unaweza ukaweka rangi chumbani ukajikuta tu ndotoni unakimbizwa mara moto. No, nimeweka kila kitu in clean position. Kitanda changu kimetengenezwa full. Kitanda unavyokiona ni mninga, sio mbao ya kuungaunga. Ehe, kipande cha kioo hapa bwana kinanivutia sana. Kuna muda nikiwepo nikipanda hapo nikiwa najiona nasikia kupiga kelele. By the way, kitu kingine mattress kwa Kiswahili wanaita godoro. Hii godoro iliyowekwa hapa jamani, mambo ya sapampa hapa ndio yametumika eh? Yes. Kwa hiyo ukisikia mtu ananipigia kelele mimi, hakikisha akuoneshe wapi analala. Hapa mimi ndio nalala. Sio nalala nimekuja hotelini, nalala nyumbani kwangu jamani, naomba ieleweke. Kiti pale nakapenda sana. Kuna yule nakuwa na stress zangu za michezo, vikoba vimenichanganya, nikikaa pale hivi na kunywa zangu wine. Na hapa ndo natumiaga muda wangu kufanya kazi zangu za kiofisi in case sijaingia ofisini. Nitaweka hapa laptop yangu, nitafanya kazi zangu, nitaingia meeting zangu, Zoom meeting na watu. Guys, hopeful umependa nyumba yangu. Yaani tu napenda kuwa nyumbani kwangu kwa sababu hii hali sidhani kama hata wewe ungependa kuzurura.